Mala unachukua mtu unamweka ati we sasa we ndio SG.
Nakwambia Edwin Sifuna ameamua kushut down Oburu Oginga and Gladys Wanga pamoja na President William Ruto. Yaani ile kitu inaitwa blood based government, Edwin Sifuna ameamua kushut down. Yaani kumbe ndiyo maana William Ruto ameamua kutumia thousands of attackers kwenda kuhack lindamwananchi.com. Unajua ni jana tu lindamwananchi.com ilienda live, na ukiangalia vizuri kwa ile harakati ya Linda Mwananchi kwenda live, wananchi wamekuwa wakiregister kama members of Linda Mwananchi, na unajua target ya Edwin Sifuna by 2027 awe na 1 million, over 1 million members in Linda Mwananchi. Sasa guess what? Jana wakati ilikuwa live, wananchi walikuwa na register, lakini ukweli wa mambo ni kwamba William Ruto alituma immediately and abruptly attackers, thousands of them, kwenda kuattack Linda Mwananchi website. Na venye tunaongea saizi, Edwin Sifuna is telling us wamesimamisha kwanza na wanajaribu kutafutia solutions ambazo zitakuja kuprevent Linda Mwananchi from being attacked by William Samoei Arap Ruto's hackers. Unajua watu wako na wasiwasi na kuambia, hey, and you are going to be shocked. Edwin Sifuna today ameongea tena na ameongea baada ya lindamwananchi.com kuwa attacked yesterday. Na unajua more than 5000 members walikuwa tayari washa register kama wanalinda mwananchi, na mimi hata sikuwa nimeregister, nilikuwa naelekea kwa hiyo process, nikaona tu imezimwa, nikaona tu imezimwa, then hata hiyo kitu inaniambia the page it seems to be not available. Umeona guys? Na hapo sasa nikajaribu kufuatilia. Leo nimeona Edwin Sifuna akipost kwamba ilihackiwa na ndio maana wakaamua kuisimamisha. What is wrong with William Ruto? Na unajua jana tu Edwin Sifuna alicollect at least. By the way, Wakenya wameamua kusupport Edwin Sifuna. Na unajua sasa ile wakati Edwin Sifuna atakuwa na deliver, atakuwa anasema kwamba sasa sisi tuna support mtu fulani kuvie a presidential seat in opposition team, na ndio sasa Gen Z wote watakuwa wanaelekea pale. Hiyo ndio kitu William Ruto ako na wasiwasi nayo venye tunaongea saa hii, venye tunaongea saa hii. Sasa chenye Edwin Sifuna anafanya, hey, naomba unilikie hii video tafadhali, ili fikie watu wengi. Wale wageni wote tafadhali, na waomba tu kwa mioyo mikunjufu, ensure mnajiunga na sisi hapo chini. Kama ni mara yako ya kwanza, bonyeza alama ya subscription ukiwa YouTube and Facebook plus TikTok unatufollow. Asanteni kwa hizo supports. Without you singekuwa place niko sahi, ningekuwa nimezimika completely. Asanteni sana. Now, venye tunaongea saizi, Edwin Sifuna amepangia hawa majamaa. Now that hao watu wamekiuka sheria, wameamua kujifanya ni kama hawaoni, hawaoni wananchi wakiumia, hawaoni abductions, hawaoni extrajudicial killings. Sasa ya kwanza, Edwin Sifuna atakuwa upande wa Tononoka, Mombasa, mahali Oburu Oginga and Gladys Wanga walikuwa na hiyo crowd na hiyo rally ilikuwa imefundiwa na William Ruto kama kawaida tu. Sasa hii itakuwa ni ya Edwin Sifuna, hana chochote yeye, anapewa support na wananchi. Sasa we want to compare hiyo crowd ya Edwin Sifuna akiwa Tononoka na kina Oburu Oginga ambaye ni William Ruto akiwa Tononoka, wametumia pesa juu. Sasa Edwin Sifuna alikuwa Kitengela, wao wako Tononoka, bado hawakuamini Edwin Sifuna anaweza pull crowd kama hiyo ambayo ilikuwa Kitengela. Namba 2, tarehe 27 mwezi wa tatu kutakuwa na NDC ya ODM delegates ikiongozwa na Oburu Oginga na Gladys Wanga ambapo ni William Ruto ndio controller wao. Sasa Edwin Sifuna pia ametengeneza NDC, People's NDC ambayo itafanyika the same same day. Sasa nataka uangalie ni wapi wananchi watakuwa. Hiyo ndio kitu Edwin Sifuna anapangia hawa majamaa, na kitaeleweka, na itakuwa inafanyikia Nairobi, jijini Nairobi.
Nimejifunza Ya kwamba kanisa la PEFA linaheshimu katiba yake, si kufanya tu vitu kiholela tu hivi hivi. Wakati wana consecrate ama kuinstall bishop mpya, lazima katiba isomwe hapa. Nimesikia SG wao, katibu wao mkuu ni PhD, anakuja anasoma katiba, anasema pursuant to this article tunakufanyia hii na hii na hii. Unapatiwa kila kitu kwa njia ambayo ni ya nini? Heshima. Kuna wakora wengine walijaribu kunifurusha kama SG wa ODM, hata hawezi kusoma katiba yao wenyewe, wajue katiba inasemaje kuhusu njia ya kutoa SG wao. Tunapambana na hao wakora, tunasema wajifunze kutoka kwa kanisa la PEFA, si ndio? Sio kufanya tu vitu kimalamala, unachukua mtu unamweka ati we sasa we ndio SG, anza kusoma, anajiita mheshimiwa mi. Nani huyo? Mumeona vile watu wanaingizwa kwa ofisi kwa njia ya kustaarabu na njia ambaye ni ya kuheshimika. I feel like I've come from a class ya kwamba umetuambia kuna vitabu 66 pale kwa Bible zimeandikwa na watu 40, lakini hakuna confusion ama contradiction. Over 1,000 years people have been able to put this book together na hakuna contradiction kwa hiyo kitabu. Hiyo nimejifunza hapa leo. Kuna watu wengine hapa wanajifanya walikuwa wanajua. Janet, wewe ulikuwa una dance hapo, ulikuwa unajua hiyo mambo. You have spoken to us about the longevity of the word of God. I have been moved. You have told us the story of Tononoka. And as you know, some of us, Bishop, from the time you are using Tononoka to spread the word in 57, some of us were not there. These days we use it for political rallies. We are scheduled as a Linda Mwananchi team to be in Tononoka after this Ramadan. And just like 1957, we are people who are blind. We are people who are blind in the political world. They have decided ya kwamba watafumba macho kwa ile suffering ya mwananchi ambayo inaendelea Kenya hii. Watafumba macho kwa yale maovu ambayo yanatekelezwa katika nchi hii yetu na serikali ambayo iko kwa sasa. Tunaomba kwamba just like in 1957 when we go to Tononoka, wafunguke macho. We hope that the spirit that was there in 1957 that healed that blind man will open the eyes of these people who have decided that they are going to close their eyes to what is happening in our country. Because as you have told me, you have told me there is longevity in the word of God. Haijaisha, tutaipata huko Tononoka, si ndio? You have told us that it is unchanging in its content. Neno la Bwana halitabadilika. You have told us ya kwamba iko na uponyaji ndani. Haya ni mambo ambayo nimejifunza hapa. Na ukisikia nikitaja jina yako mahali, usikasirike. Mimi nikikutana na mtu kama wewe, nataka tuunde urafiki. Nimejua leo pia wewe unapenda mahindi choma kama mimi. Unajua Bishop, as your SG, wakati ambapo natembea Kenya mzima, I have already mapped out Kenya hii. Ukitumia barabara ya Mai Mahiu, kuna hapo kwa escarpment wanachoma mahindi mzuri sana, unaingia Narok unaenda huko. Ukitumia barabara ya Narok pale Mau Summit wanachoma mahindi mzuri sana. Ukipiga hiyo kona ukienda Londiani iko mahindi hapo. Map ya mahindi niko nayo. Ukipita hii ya Nakuru kwa junction ya kuingia pale Kijabe Hospital wanachoma mahindi mzuri. Lakini siku hizi Bishop, hata hao watu wakiniona nikikunywa maji ya Gen Z wanasema usikunywe wewe, watakumaliza. Sasa sijui kama naweza endelea kuenjoy mahindi. Lakini hiyo hadithi ambayo umeniambia leo ya huyu mzee Adhua Witi, Bishop, nataka wewe na mimi tukue marafiki, kwa sababu unaweza ona nimetoka Ruai, nimeingia Ruai kama mtu wa kawaida, tumekutana hapa, nimetoka, uone nimewekewa gari iko na bendera hapo mbele. Sasa mimi leo sikuachi. Mimi leo sikuachi. Lazima tukue marafiki. Mimi nimeona gari iko na bendera. Sijui kama nyinyi mmeiona. Kwa sababu tumekutana na yeye Bishop. Kwa hivyo nataka nimalizie. Niseme wanafikiria hiyo gari ya bendera wengine wetu hatutoshi kuingia ndani. Vile umesema. They are saying a lot of things about us. Wanasema sisi ni vijana wadogo, hati unahitaji pesa, mabilioni ya pesa. Wanatutisha, hawataki tufanye mikutano yetu. Lakini wewe mwenyewe umesema ya kwamba this thing will not end with our generation, kwa sababu neno la Mungu bado liko, hata kama Sifuna hatafika. Unajua nyinyi mnajua historia yangu, si ndio? I am not the first Sifuna, by the way.
I am not the first Sifuna. My uncle was doing these same things, fighting for the same things that I'm fighting for right now in the 80s when I was a teenager. Not even a teenager, I was 5 years old in 1987. Mzee Lawrence Sifuna alikuwa anafanya hii maneno. I can assure you that I will not be the last Sifuna kwa sababu tumeombewa hapa. Si ndio? Sasa mimi nataka nikamilishie hapo na niombe bishop wetu mpya. Unajua wamesema hii mafuta yako ndio bado fresh.
Nakwambia last story, Ndindi Nyoro tena leo ameshambulia William Ruto. He is trying to tell us that William Ruto asitumie Iran kusema ya kwamba bei ya mafuta tena imepanda ama bei ya bidhaa fulani zimepanda kwa sababu ya vita ambayo iko Iran. Asituambie hivyo. Juu sasa Ndindi Nyoro asha realize William Ruto anataka kupandisha mafuta na shilingi 10. Umesikia? Unajua ikipanda na shilingi 10 hiyo ni pesa ngapi? Kama saizi ni 200 itakuwa 210. Sikiza mambo.
Kuna watu wameanza kukutana ati wanafikiria wataongeza mafuta bei, waanza kusema maneno ya Iran. And I want to request EPRA, you are a professional institution ambayo imepewa all the best professionals in Kenya in the regard of energy sector. I want to demand and request you at the same time. Nyinyi wenyewe, you know very well that the formula Kenya uses to calculate the prices of oil every month in the country, what we call landing cost, accounts for around half of what Kenyans pay at the pump. You are the same EPRA who have told us that Kenya has not received any tanker or ship since the instability in the Middle East. And therefore, all the oil in Kenya, all the reserves in Kenya were imported before there was instability in Iran. And therefore, all the oil in Kenya, the prices, the landing cost was before there was a disruption in the Middle East. Na kwa hivyo oil ambayo iko Kenya saa hii haijanunuliwa kwa bei ya juu, imenunuliwa before hiyo maneno iko Iran ianze. Na kwa hivyo msikuje kupea Wakenya kizungu mingi na kutaka kuongeza bei ya mafuta. You are the same people who have told us that there is no tanker that has come to Kenya. You cannot therefore purport muna increase bei ya mafuta ati kwa sababu ime increase. Ile iko Kenya saa hii ilinunuliwa na ilikuja Kenya before the oil prices globally changed. Number 2, nyinyi wenyewe EPRA na serikali, desperate times calls for desperate measures. The world now, in terms of the energy supply chain, calls for desperate measures. And one of them is very simple. The Kenya, in terms of the prices we pay for fuel, around again 45% is taxes and levies. And since this government came on board in 2022, mambo mbili imefanyika. Ya kwanza, kodi ya VAT imeongezewa na 8%. Number 2, in the year 2024, wakati mafuta ilikuwa inashuka globally, badala ya serikali kushukisha mafuta, wakaongeza fuel levy ya shilingi 7. And therefore tunauliza hivi, kabla muanze kupea Wakenya maneno ya Middle East, number 1, mafuta ile iko Kenya, bei yake ni ile ya kitambo, sio ya saa hii. So you have no right to talk about increasing fuel prices even by 1 shilling. Number 2, as a government which knows the ramifications of drastic changes in energy prices and the fuel prices, lazima muangalie levies za mafuta. Ile iliongezewa shilingi 7 kwa lita wakati mafuta ilikuwa inashuka, ikaongezewa in 2024. A time has now come for that levy to be done away with immediately. Ile VAT ya 8% ambayo iliongezewa hapo awali na hii government, sasa wakati umefika mafuta, kwa sababu kwa zile maneno iko hata hiyo 8%, a time has come for Kenya to do away with it as an intermediary measure. A man must always be responsible. And to be responsible is to always be in the scene, To be responsible ni ya kwamba wewe venye uko shule, ati mnafunga shule, your mother kwenu ni Kangema, ati hawezi tembelea sister yake, ati anaacha mtoto nyumbani. They must always feel they are leaving a man in the home from now kuendelea mbele. Na nikiongea na these parents also, because nimesema I'll be brief. There is something my mother did when I was young, at the age, I think I was in high school, either I was around university ama hapo high school nikimaliza. My elder sister was getting married. Na my father alikuwa ametuaga nikiwa form 1. And I'm the last born. The rest sisters are older than me. So the oldest was getting married. Na wakati ya wedding kufika, my mother akasema, yes, my father have brothers. Lakini my mother akasema, wewe vile mzee ameenda, you are the man of this home. Na niko high school. Tunauza dada yenu, wewe ndiye unaenda kumpeleka pale mbele kama baba yake. Na nikanunuliwa suti ya green. Na suti ya green nikakanyaga nayo sana, nikapeana msichana. Na hiyo kitu ikaanza kunifunza mapema, yakate gathuri andũ aitũ. So even as you bring up these young men, these are not eggs, parents. Hapa hakuna mayai naona hapa. Don't bring them up like they are eggs. Kwanza ukiwa Weithaga, you cannot afford to be an egg ati kupelekwa pelekwa hivi. Bring up a man who is hardy. A man unaweza achia nyumba na ng'ombe na umwambie dairy iko wapi, ni yeye ashughulike akiamuka over holiday. Akame iria atware dairy acoke muciĩ, we ni uthire gucera Nairobi. What I'm trying to say, that responsibility builds the strength of these men. Na ukifanya hiyo, be empathetic as a man, not just being so hard. As you lead, because many of you are also future leaders, be a leader who also leads for empathy, with empathy, so that even as you lead your community, you are not just leading the hard way, you are also leading to impact the softness of the people, so that you know what people need and you are addressing those needs. Nikienda kumaliza, mimi nimeona mambo mengi ya story ya achievement. Hata nimeandika ka kitabu inaitwa How to Succeed in High School. Niliandika nikiwa university. And I have seen there is all the gain in utilizing your time optimally. A lazy man and a hardworking man, their 24-hour day is always a 24-hour day. It doesn't mean kwa sababu hufanyi kitu, your day becomes elastic, inakuwa mrefu kuliko wengine. It also doesn't mean when you are lazy, your day becomes shrinks. So I have seen it is always important to work hard and to be dedicated in whatever is on the table. Ukiwa Weithaga saa hii, hayo mambo mengine iko, lakini this time ni ya high school. Dedicate hapo. Why? Because ngazi ya maisha, hakuna vile ungekuwa Weithaga kama you utilize time ya primary school vizuri. So it doesn't matter your ambitions na huko mbele. Saa hii ukiwa hii ngazi na unapanda stairs, you can't think about stair number 7 when you are in stair number 1. You have to also think about vile utakanyaga stair number 2, 3 and 4. So ile stair huko saa hii ni ya high school. Please make sure you get a grade that you transition you to university. Because utajiondolea stress mingi sana ya kutafuta course, bridging course na hii mambo ingine. Utilize this time to get a grade. Uingie public university or uingie university through public means. So that school fees itakuwa chini ukiingia katika, tulikuwa tunaita JAB hiyo wakati yetu. So that safari yako ya ile una aim juu, kwanza uifupishe kwa kuangalia ile iko saa hii. So wewe uko grade 10, your stair should be now ukienda the next class. So that unaenda na mwendo wa kasi. From B now B plus, from A minus you are going to A. Ujikaze kwanza maneno ya elimu saa hii. Lakini pia ukifanya maneno ya elimu, train yourself holistically. You are a future leader.